Nadhani jawabu la swali hili au utata huu lipo katika hayo majibu tuliyomjibu huyo dada yetu aliyeuliza mwanzo swali kama hili. Kwa kuongezea ni kwamba nyakati za swali zinatofautiana baina ya maeneo. Kisha sisi huku Tanzania tuna kitu kimoja cha uzoefu fulani wa kimakosa, yani mazoea fulani ambayo si mazuri, kwamba swala ya adhuhuri siku zote yaadhiniwa dakika saa 6 dakika 45, swala ya isha siku zote yaadhiniwa saa 1 dakika 45, swala ya alasiri siku zote yaadhiniwa saa 9 dakika 45. Si mazoea mazuri, kwa sababu lau kama ingekuwa sisi huku hatufuati mazoea haya, tunafuata uhalisia na taaluma, utata huu msingeupata dada zetu mlipoenda kwenye miji ambayo inazingatia muda pale unapofika. Na hilo walillahi alhamdu, sisi hapa kwetu hapa msikitini ambapo tunasimamia tumejaribu kulifanyia hilo jitihada japo ndogo za kwenda na uhalisia, kuacha mazoea. Kwa mfano, mwezi uliopita tulikuwa tukiadhini salatu dhuhuri hapa kwetu, tuko sisi Lushoto huku maeneo ya Mlalo, Tanga, Tanzania. Tulikuwa tuadhini hapa masjidi kwetu saa 6 dakika 23 salatu dhuhuri, kwa sababu tayari muda huo ilikuwa imeingia. Sasa hivi salatu dhuhuri huku kwetu inaingia saa 6 dakika 32. Ikifika muda huo inasomwa adhana, kisha itakimiwa swala katika muda ambao uko karibu na ule ambao watu wameuzoea. Kadhalika salatu isha, mwezi uliopita ilikuwa ingia hapa saa 1 dakika 29. Ilikuwa muda huo ikifika adhana inasomwa, kisha ikifika saa 1 dakika 45 tunaswali salatu isha. Na hivi sasa walillahi alhamdu, salatu isha inaingia saa 1 dakika 37 huku kwetu. Kwa muda huo adhana inasomwa, ikifika dakika 50 inakimiwa swala. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu watu wanaishi kimazoea kiasi ambacho hali kama hizo ambazo mnakutana nazo zinawatatiza. Kumbe ilikuwa tu huku tuishi kiuhalisia ili nyie msitatizwe na hali kama hiyo na wengineo katika ndugu zetu. Kwa hiyo jambo lasikitisha kwa upande wa maimamu ambao hawafuati nyakati za swala kwa mujibu wa vile zilivyotakiwa, wanafuata uzoefu na mazoea ya watu kwa kuchelea kwamba hivi ndio watu walivyozoea, sasa tukianzisha wataona tumeanzisha kitu kipya. Wasomeshe kisha fanyia kazi. Kwa hiyo huu ni ushauri tu mwingine na kuelezea hali ilivyo kwetu na huko kwa wenzetu. Kwa hiyo swalini huko kwa nyakati za huko, kwa sababu sasa huko nyie hamko Tanzania, mko kwenye nchi nyingine ambayo ina nyakati zake za swala kulingana na mazingira mliopo. Kwa swalini swala kwa mujibu wa nyakati za huko mlipo, kwa sababu Allah anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika swala imekuwa kwa waumini ni faradhi iliyowekewa wakati maalumu. Barakallahu fikunna wa jazakunna Allahu khairan.